Karibu sana. Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Tumepata bahati, karibia kila siku tuko hapa na huwa tunakutana kwa sababu na kwa lengo moja, ni kwa ajili ya kumjua Mungu. Lakini tumekuwa tukimjua Mungu karibia siku zote kupitia watu ambao tunakutana nao hapa. Watu hawa ni wale ambao kabla ya kuwaona sasa hivi, nyuma yake kuna aina ya maisha ambao waliyaishi. Wengi hayakuwa maisha ya kawaida, yalikuwa ni maisha ambayo ndani yalikuwa yako mbali na Mungu. Kwa hiyo huko kuna matukio ya aina fulani ambayo waliyafanya na kuyaishi maisha ya aina fulani ambayo waliyafanya huko. Sasa kwenye kukua kwako na kupita kwako na kusikia vitu vingi, ushakusikia kuna watu waliwahi kufanya ujambazi, au pengine unakutana nao siku hizi, kuna habari unazisikia, kuna watu, kuna tukio limefanywa ujambazi, watu wameiba sehemu fulani kwa kutumia silaha, kwa kutumia nini. Sasa kuna wakati unafikaga Mungu huwa hao watu wafanyaji wa hayo matukio huwa anawatoa huko, anaweka mkono wake, anawaokoa na kuwaweka sehemu yenye nuru, na wanakuwa wanamtumikia Mungu. Sasa leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu huyu hapa, tutazungumza naye vitu vingi, lakini hapa unamuona ana picha ya utumishi wa Mungu. Nyuma ya maisha yake, miaka ya nyuma, kulikuwa kuna maisha mengine kabisa tofauti, yalikuwa ni maisha hayo ya ujambazi. Sasa nikisema ujambazi, unajua unajumuisha vitu vingi. Kuna matukio, pengine kuna watu kufa, kuna nini, kuna nini. Yote hayo utakwenda kuyasikia kwa sababu huko yalikuwa ni upande wa shetani, lakini sasa hivi ni upande wa Mungu. Mungu ni mzuri, hata kama unafanya matukio yako mabaya, lakini kuna sehemu anaweza akakuwekea mkono wake akakuponya. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za uzima.
Mungu ni mwema.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tumefurahi kukutana na wewe.
Amen.
Nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu nikikuona hivi napata picha ya Yesu, napata picha ya Mungu, kwa sababu ndiye ambaye unamwakilisha sasa hivi kupitia kazi ambazo unazifanya. Kwa hiyo tumefurahi kukutana na wewe, lakini wako watu hapa wengi, maelfu ya watu wako Tanzania, nje ya Afrika, ndani ya Afrika, nchi tofauti tofauti wanakutazama. Tuko tayari, masikio yetu, macho yetu yako okay, yanasubiri tusikie unamzungumzaje Mungu, lakini kabla hapo pia nyuma ilikuwaje, maisha yalikuwaje?
Amen.
Tumefurahi kufika hapa. Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa KIA, Kilimanjaro International Airport.
Okay.
Tuko maeneo hayo.
Ndio.
Lakini pia hiki ni chuo cha Biblia. Kwa tuko hapa ni maeneo ya KIA. Ila panaitwa Njia Panda.
Njia Panda.
Ndio.
Chuo cha Biblia kinaitwaje?
Kinaitwa JVC.
JVC.
Ndio.
Nimefika nimeona picha ya Moses, mtumishi Moses Kulola.
Ndio.
Ni muasisi.
Ndio mwasisi wa imani ya EAGT.
Okay.
Na chuo hiki ni cha EAGT.
Aha.
Ndio.
Sawa. Hapa tuko maktaba kama unavyoona katika hiki chuo. Kwa hiyo kama unahitaji pia masomo yanayohusiana na Biblia na nini, hii ni sehemu nzuri na ni sehemu sahihi pia. Tutaizungumzia mwishoni. Mtumishi, kwa majina sasa unafahamika nani?
Kwa majina nafahamika kwa jina la Edwin Rhodes Tesha.
Ndio.
Ni Mchaga wa Marangu.
Ndio.
Tukiachana majina ambayo yako kwenye historia, lakini ndio majina yangu rasmi hayo yanajulikana kwayo.
Okay.
Ndio.
Edwin
Rhodes Tesha.
Tesha. Aha. Ni mzaliwa wapi pia?
Mimi ni Mchaga wa Marangu Mamba, kijiji cha Mseroe, lakini nimezaliwa Kongo.
Okay.
Babangu alikuwa analinda amani huko kabla ya vita vya Uganda, na baada ya vita vya Uganda alienda vitani.
Okay.
Baada ya kutoka alituchukua kwa kama ametuleta Uchagani. Alivyotuchukua akatufikisha Mpanda, maeneo ya Sitalike. Sitalike pale alinunua eneo kwa ajili ya babu mzaa mama mdogo, maana babu mzaa mama halisi alikufa kwenye vurugu fulani maeneo ya Goma.
Okay.
Na kwa sababu baba tayari alikuwa ameshamchumbia mama yangu na ana mtoto na mimi, yani mimi nilikuwa nimeshazaliwa, ilibidi sasa baba alipokuwa anarudi huko alimchukua mama, akawachukua na babu na baadhi ya mashangazi upande ule akawaleta.
Okay.
Lakini yeye akarudi. Aliporudi akaenda akakaa kwa muda, baadaye akamwacha mama kule, akaja akatufuata sisi Mpanda, akatuchukua akatuleta Marangu Uchagani sasa.
Okay.
Kwa ndio tukaanza maisha ya Uchagani.
Aha.
Kwa nimekuja Uchagani nikiwa na miaka 8 kama 9, miaka 9 ya.
Miaka 9. Na mara nyingi umekaa kwa baba.
Ndio.
Au kwa shangazi?
Kwa babu, babu mzaa baba.
Kwa babu mzaa baba.
Yeah.
Mama
Mama alikuwa amebaki Kongo.
abaki Kongo.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa ukiwa kijana, kitu chochote kile kina namna ambavyo kinaanzaga.
Ndio. Ndio.
Ina maana wewe pia kuna maisha mengine ambayo pengine uliyaishi ya ujana kabla ya kuanza kuingia hata kwenye vile vitu.
Ndio.
Tuelezee ilikuwaje na sababu za kuingia kwenye yale mambo na namna ulivyoingia.
Amen. Niombe tumshukuru Mungu basi.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mfalme Muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu. Umetupa neema, tumekutana na mtumishi wako kutoka Dar es Salaam. Asante kwa sababu ya upendo wako ajabu. Jambo hili Bwana, nafikiri Mungu ulikuwa umelipanga nawe limetimia sahihi. Mungu mwema, ninaomba neema yako sasa kwa maneno yale na shuhuda zile ambazo tutaongea mahali hapa Bwana, kikamtoe mtu mmoja mahali fulani aende mahali fulani, lakini Mungu akujue, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na Kristo Yesu mwana uliyemtoa, yeye aliyekuja kufa kwa ajili yetu. Na kushukuru kipindi hiki, maana Mungu na mimi utakwenda kuonekana kwa viwango vya ajabu, na utukufu na heshima vitakurudia wewe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amina. Kwa ujumla, baada ya kufikishwa Marangu, cha kwanza kabisa ambacho nilichokiona wakati tunakuja, tulikuwa tunafundishwa namna ya kuongea Kichaga, kusalimia Kichaga.
Ndio. Okay, sawa.
Sababu tulikuwa hatujui. Nilikuwa najua Kilingala, labda sehemu Kifipa niliweza kuigaiga kidogo.
Ndio.
Sasa pale Mpanda ni Ufipani.
Ndio.
Sasa tulipofika kweli tulipokelewa, na baada ya kupokelewa tukamsalimia babu Kichaga na bibi Kichaga.
Okay.
Na baada ya kumsalimia babu na bibi Kichaga, kilichofanyika walishangaa tumeongeaje Kichaga wakati sisi Wachaga.
Ndio.
Nakumbuka Uchagani ukiletwa kijana kutoka mjini wanasemaga ni Chasaka.
Yeah.
Chasaka ni mtoto aliyezaliwa mjini, au unaweza kusema ni mtu wa porini.
Ndio. Yeah.
Yaani Uchagani kawaida mtu anayetoka mjini anaitwa ni wa porini. Yaani Wachaga huwa anaishi mjini ndio porini, kutokana na tabia na mwenendo wa muonekano wa kule.
Okay. Sawa. Watu wa mjini.
Yep. Sasa alipofika pale akatupokea.
Ndio.
Lakini cha kwanza kilichofanyika ni kwamba kuna taratibu zilifanyika ili kutupokea kwenye familia, hatukuingia tu hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tuliwekwa nje, hatukuingia ndani. Baadaye akaletwa mbuzi akakatwa sikio.
Akaota sikio.
Yep.
Okay.
Alipokatwa sikio tukapakwa ile damu usoni, mimi na mdogo wangu, maana tulikuwa wawili, mimi Edwin pamoja na Adolf. Baada ya kupakwa ile damu ya sikio, ile sikio likatobolewa, ikakatwa mara mbili, nikavikwa sikioni na mdogo wangu akavikwa sikioni.
Masikio yenu.
Yep.
Okay. Ingawa hamkutobolewa nyinyi.
Hajatobolewa.
Okay. Kama liliegeshwa tu fulani.
Kama liliegeshwa fulani hivi.
Eh.
Sasa baadaye yule mbuzi akachinjwa. Baada ya kuchinjwa mbuzi, kuna namna fulani walikaa wakatengeneza chakula, lakini nyama ya mgongoni na ya paja la nyuma na ya shingoni ilichukuliwa ikafungwa kwenye jani la mgomba kavu,
Ndio.
ikapelekwa kaburini mahali ambako ndio mababu wamezikwa.
Okay.
Lengo la kupeleka pale kaburini mahali mababu walikozikwa ni kwamba hao waliokuja wakasababisha tukio hili tunawaambatanisha na familia kwamba nyie mizimu muwalinde.
Okay. Sawa.
Kwa ile ngozi ikachukuliwa, tumekula chakula, ikatandikwa shambani chini ya mgomba.
Ndio.
Kwa tukalala nje juu ya ngozi mbichi mpaka asubuhi, ndipo tukaingizwa ndani.
Okay.
Maana yake ni kwamba tumeshikanishwa na mizimu ya familia kupitia ile ngozi mbichi na uhai wa yule mnyama, kwamba sasa mizimu inaweza ikaturemote, inaweza ikatuongoza, ikatusaidia kwenye mambo yetu.
Okay. Okay, sawa.
Kwa baada hapo tumeingia ndani, tukakaribishwa.
Ndio.
Kwa mimi nikapewa jina la kwamba ndio mrithi wa babu, kwa ni mme wa bibi.
Ah, sawa.
Kwa bibi akaanza kuniita pale mme wangu, mme wangu.
Okay, sawa.
Kwa mwaka uliofuata ambao ulikuwa ni 83, nikawa nimepelekwa shule.
Ndio.
Shule haikuwa mbali, na nilipofika pale nikaandikishwa shule. Baba akawa amesharudi, alirudi Sumbawanga kwanza kabla hajaenda Kongo.
Yeah. Okay, sawa.
Kwa nikabaki na bibi na babu pale, nikaenda nikaandikwa na mtoto na binamu yangu ambaye ni mtoto shangazi yangu, ndio nilipelekwa shule.
Ndio.
Kwa nikaanza masomo. Lakini tulikuwa tu kwanza, unajua tulikuja na hali fulani baada ya kukaa Mpanda, kuna kitu tulijifunza.
Ndio.
Kwanza Mpanda Wafipa wana tabia moja, hawezi akasalimia akiwa amesimama, lazima apige magoti.
Ah, sawa.
Na hata akikuletea maji ya kunywa lazima apige magoti kwanza mpaka amalize kunywa ndio akupe kikombe unyanyuke.
Heshima.
Yep.
Okay.
Na mtu mkubwa anapokuja lazima upige magoti mpaka akae akuruhusu kuinuka.
Ah, sawa.
Kwa tulikuja na ile hali, yani tuliadapt kwa haraka sana baada ya kutoka Kongo tu, kwa tukawa nayo.
Okay. Ndio.
Kwa baba na bibi walinipenda, hata walimu walinipenda sana kwa sababu ya ile heshima ile.
Mm. Hata shuleni pia ulikuwa unaionyesha.
Yep.
Sasa shuleni unaionyesha ukikutana na mwalimu au darasani akiingia.
Naam. Mwalimu akiingia darasani, napiga magoti.
Eh.
Sababu ni kitu kiliumbika ndani yangu kwa haraka sana.
Ah, okay.
Na kilikuwa ni nidhamu, kwa sababu usipofanya hivyo ulikuwa unachapwa na chakula unaweza kanyimwa kwa ufipani.
Ufipani. Okay.
Kwa kiliingia kwa haraka sana.
Sawa.
Basi kwa nikawa napendwa, tukaanza maisha pale.
Mm. Mm.
Lakini baada ya muda nilipoingia darasa la pili, ile hali ilianza kupotea ndani yangu.
Ah, okay.
Kwa sababu walianza kunicheka wenzangu.
Ah, kama kukudharau.
Kama mjinga mjinga hivi, upige magoti nini.
Eh. Eh.
Hata nikimwona mtu ambaye hata kama tunalingana umri lakini yeye amenizidi urefu, nilikuwa nanyenyekea, ninashuka.
Eh. Ah, okay.
Aweza akanituma akaniletee uji ule shuleni, mnajua tena. Nikimletea napiga magoti.
Eh. Eh.
Kwa unakuta wanacheka kweli darasani.
Eh.
Kwa ile hali
Ikaanza kuondoka baada ya utani mwingi.
ikaanza kuondoka ndani, ikaanza kuondoka ndani yangu.
Mm. Mm.
Sasa baada ya ile hali kuanza kuondoka kuyeyuka, heshima hata nyumbani ikawa inapungua.
Mm. Okay.
Nikawa siko vile tena.
Mm.
Nilipofika darasa la tatu, ile hali ikawa imeondoka kabisa.
Okay.
Lakini nilikuwa na akili sana shuleni, hasa kwenye somo la hisabati.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka darasa la tatu nikawa nimeletewa mtihani wa darasa la nne, nikaufanya na nikafaulu nikiwa darasa la tatu
Mm. Ndio. Okay. Wala nne huo.
wa la nne.
Eh.
Basi nikawa na sifa darasani, nikaendelea kusoma pale, nikashika namba moja, kwanza darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne.
Mm. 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 Mm.
Nilipoingia darasa la nne sasa,
Mm.
kuna hali iliingia ndani yangu, tulianza kuishi maisha ya shida. Kumbuka tumekuja Marangu, kilikuwa ni kipindi cha njaa, enzi ya unga wa njano.
Mm. Okay. Unga wa njano, mahindi ya njano, mahindi ya msaada.
Ilikuwa 84 ya mahindi ya msaada.
Okay.
Kuna kipindi kile sasa sielewi ilikuwa ni lishe au nini, kwa sababu ilikuwa mnaweza mkapiga hata siku mbili ya mjala.
Mm.
Sio mmefunga,
Mm. Hakuna chakula.
hakuna chakula.
Okay.
Na kwa sababu sasa kulikuwa kuna magimbi, yanachukua magimbi yale ambayo haivagi, alafu yanawekwa jikoni, alafu yanasubirishwa mpaka saa 8 mnachochaga moto tu, yamewekwa magadi, magadi yanachemka mpaka mnalala.
Ndio. Yeah. Okay.
Mkiamka asubuhi mnakuta uji wa njano.
Ah, okay.
Mkinywa shuleni.
Mm.
Mkirudi magimbi yako jikoni vile vile.
Okay.
Kwa baada ya siku moja mbili mnapata ugali.
Mm.
Sasa ile hali ndani yangu ikaanza kuondoka, nikaanza kuona kama maisha ya shida, nikaanza kukumbuka mama yangu.
Yeah.
Sasa nikaanza wizi wa kudokoa ndizi za bibi daharini.
Mm.
Alikuwa anavundika ndizi daharini.
Ah, okay, sawa.
Ndizi mbivu kuzivundika.
Mm.
Kwa nikaanza kudokoa ndizi.
Ndio.
Baada hapo nikaanza kudokoa sukari, na kanga mahindi, na loanisha, naweka kwenye sukari, naenda nayo shuleni.
Okay. Okay.
Lakini baada ya hapo nafikiri nilipofika darasa la 5 nikapata shida moja.
Mm. Mm.
Nilienda kuiba, kuna matunda yanaitwa elimu, kule tunaita elimu.
Okay.
Matunda fulani ya njano.
Mm.
Kwenye shamba nilipoiba kuna mtu akanishtua akaniambia mwenye shamba anakuja.
Okay.
Kwa nikashuka haraka haraka nikaanguka.
Mlikuwa kadhaa hapo?
Tulikuwa wanafunzi wengi karibia 20, tunapeleka majivu mahali fulani.
Eh. Okay, sawa.
Majivu kipindi hicho anapigia ripu nyumba. Kulikuwa mna block enzio.
Ah, sawa.
Yani block zilikuwa chache sana. Kwa nyumba nzuri
Majivu ya kuni. Okay.
kwa ilikuwa kupigia ripu.
Mm.
Sasa nikawa nimevunjika mguu mfupa mmoja.
Ah, okay, sawa.
Kwa nikachukua nikapelekwa shule. Akaniambia ufanyaje? Nikamwambia nimeanguka. Sasa cha ajabu, akasema nimeanguka, yale matunda yakawa yanatoka mfukoni kwa yanaanguka chini.
Mm.
Kwa ikawa ni ushahidi.
Ah, yeah. Ah, mtoka kuiba matunda kwenye nai ya mtu eh.
Kwa nikapelekwa hospitalini, nikakaa hospitalini miezi mitatu, nikarudi shuleni.
Mm.
Na niliporudi shuleni akili haikubadilika.
Okay.
Yaani nikaanza wizi wa kuku mtaani sasa.
Okay.
Sana vijana fulani ambao wanakaa pembeni ya shule, tukaanza wizi wa kuku.
Mm. Mm.
Kwa nikawa ni mtu ambaye nilikuwa nachukiwa sana mtaani.
Mm.
Na walijaribu sana kunipiga kwa sababu babangu kumbuka hayupo, niko na babu, lakini mtaani akaanza kunichukia sana.
Ndio. Mm. Mm.
Kamata simu za kukupiga, wakitaka wakuue tu.
Ndio.
Sababu tulikuwa wawili na baba yangu amezaliwa mwenyewe kwenye familia mwenyewe, ila alikuwa na madada.
Yuko mwenyewe. Okay. Mm.
Kwa sasa ni kama watu ambao wamekuja kwenye familia ambao haikutakiwa iongezeke, lakini sasa ni na wanaume wawili.
Ah, sawa.
Kwa sababu unapigwa mpaka wanatoa taarifa, aisee yule mtu tumemuua.
Wewe huyo?
Ehe.
Mhm. Na sababu za kupigwa ndo huo wizi au ni?
Wizi wa kuku sasa.
Ah, okay, sawa.
Si nilianza sukari, nilianza ndizi, sasa napanda viwango hivyo.
Mm. Na unachukulia hapo hapo nyumbani au na majirani?
Ni mtaani, mtaani sasa nimeshahama nimeenda majirani sasa.
Ah, mtaani. Okay, sawa.
Basi Wakishangaa tumemuua, wakifika mtaani dakika mbili huyu hapa.
Mm. Mm.
Wasema wewe umekuja tena.
Mm.
Kwa ikawa ni maisha yangu, maisha ya ukorofi.
Mm. Mm.
Kaanza kubadilika shuleni.
Mm.
Kuna kijana mmoja ambaye sasa hivi anafanya kazi Benki Kuu, sitamtaja jina.
Ndio.
Siku moja akaja akawa ameshika kalamu akaniambia, naomba unisaidie namna ya kufanya hesabu,
Okay.
namna ya kuandika. Alikuwa anajua kuandika lakini sijui. Niliposhika ule mkono wangu kalamu akashika juu yangu.
Mm.
Hawezi kuamini mtumishi wa Mungu.
Mm.
Ndio akili iliyeyuka hapo mazima.
Ikabadilika.
Ikabadilika, yani nikajikuta natoka kwenye namba 1 nenda mpaka kwenye namba 28, tulikuwa wanafunzi 31.
Okay.
Nikajikuta sio mimi tena, shule sipendi, ni vurugu vurugu tu, mkorofi, pigana pigana, ila wizi ukaongezeka.
Mm. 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 Okay.
Basi tumeenda, nakumbuka mjomba wangu akanichapa akaniambia, umeshuka hivyo.
Mm. Mm.
Kama bado tusizoeane.
Mhm.
Yaani nimeshaanza kuwa na hali fulani ambayo sikuwa nayo mwanzoni.
Yeah, okay. Ujeuri fulani.
Ujeuri fulani.
Mm.
Kwa hiyo tukamaliza darasa la 7 ule mwaka wa 90.
Mm.
Kumaliza sasa, baba akawa alisha toka Kongo, amekuja kwa anafanya kazi airport, Sumbawanga Airport.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa sababu namaliza la 7 hajawahi kuja, ikawa kijiji kiliamua kwenda, viongozi wa pale mtaani, mabalozi na wenye viti waliamua kwenda serikalini kwa ajili ya kupeleka taarifa kwamba baba hatunzi watoto wala haonekani, apewe transfer atoke huko aje huku.
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa baba akawa amepewa transfer akaja hapa Kia sasa kufanya kazi hapa.
Okay. Mm.
Alipokuja akataka sisi tuje.
Mm.
Kwa tukawa tumetoka Marangu, mimi nikawa nimekuja. Akaniambia uje na mpini wa jembe, huku ni jembe mwanzo mwisho. Na ni kweli kulikuwa ni kilimo huku.
Na okay, sawa. Mm.
Basi nimekuja, kafika saa 12 hapo.
Mm. Ndio.
Kuna gari moja ilikuwa inaitwa Ibanya kichwa ng'ombe. Enzi ndio ilikuwa gari ya kampuni, yani ndio gari ya nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo ikanichukua ikanipeleka chini, nikakutana na baba akanipokea.
Mm.
Kabla umekuja umaliza shule, unataka kuendelea sekondari?
Mm.
Kaambia sina mpango na shule baba, nataka nitafute hela.
Okay.
Basi akanipeleka mafundisho ya kipaimara.
Ah, kipaimara, okay.
Nikaanza kipaimara.
Mm.
Kaandiko vizuri.
Mm.
Kwa neno la Mungu nafanya vizuri, mchungaji ananipenda.
Mm. Mm.
Sasa tukiwa na baba, baba akawa zile kazi anazozifanya airport, akija alikuwa na kazi za ziada.
Mm. Okay.
Ameweka cylinder pale nyumbani, tunatengeneza maframpeni, majiko ya mkaa, vitako vya baiskeli, tengeneza vitu vingi, masafuria.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Yeah.
Sasa siku moja baba yangu akajigonga kidole.
Okay.
Na baba yangu alikuwa hapendi sana dharau.
Mm.
Kumbuka amekaa ufupani muda mrefu, aishazoea ile maisha ya kule.
Yeah.
Alipojigonga kidole, mimi nikacheka.
Mm. Okay.
Na unajua kwa nini nilicheka? Ilikuwa mimi nikijigonga, ambia yeye, safi sana.
Mm. Ah, nakwambia.
Ehe, ulikuwa unaangalia wapi?
Okay. Mm.
Kwa nilishe maisha hayo unaumia, lakini naona kama vile ni kawaida tu.
Okay.
Sasa mimi nilipocheka,
Mm.
ajua ni mtu mzima eh?
Yeah.
Kwa linama chini akalamba kidole, kapiga nyundo kweli kweli, afu juu ya cylinder head ya chuma, kakilamba, hakuongea chochote.
Okay. Yeah. Mm.
Baadaye akaniambia, umenicheka mimi?
Mm. Mhm.
Hautakula siku 3 humu ndani.
Siku 3.
Na kazi utafanya. Na haikusumbua kwa sababu ilikuwa ndio maisha.
Ya kawaida.
Suspension mimi kwa mzazi wangu, mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni kawaida.
Eh. Kumbe haikuwa ni mara ya kwanza.
Hapana. Alikuwa anaweza kaamua leo, akamwambia sasa sikiliza.
Mm. Yeah.
Leo utafanya kazi zangu.
Okay.
Usipofanya kazi zangu huli leo.
Na inatokea hivyo.
Inatokea.
Okay.
Kwa anavizia baba akija tu, anashika tumbo, baba, kaka kanipiga teke la tumbo. Hasa baba alikuwa anampenda sana mdogo wangu.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Kwa anatokeza huko, anaanza matusi, usinipigie mtoto.
Mm.
Umeshashindikana wewe.
Mm.
Hautakula humu ndani wala hutalala humu.
Yeah.
Na anazunguka majirani anaambia nikimwona mtu amempokea Edwin, tamkatakata na mapanga.
Mm. Okay.
Kumbuka baba yangu kwenye vita ya Uganda alikuwa kikosi cha mizinga.
Ah, kuhusu mzinga.
Na wale watu hawako vizuri akili zao kwa sababu ya mizinga, ile zile sound, ile milipuko ile.
Kwa nini? Sauti au ni nini? Okay. Mm.
Na kwa sababu hiyo ni mtu ambaye hata akifanya tukio la uuaji si mtu ambaye anamchukuliwa kama mtu aliyefanya uhalifu.
Mm. Ah, okay.
Anachukuliwa mtu aliyeathirika wapi akipigania nchi. Kwa kesi yake ni nyepesi tofauti na mtu wa kawaida.
Ah, sawa.
Kwa sasa anazunguka anaambia, jamani, nikimkuta mtu amemlaza mtoto wangu au kampa chakula, Hakuna rangi ataacha kuona.
Mm.
Na alikuwa anamuogopa kweli.
Okay.
Kwa inabidi niingie choo, vyoo vya kike vilikuwa vimejengwa, unaingia chooni afu unaingia bafuni.
Mm.
Kwa inabidi sasa nikalale, sina pa kwenda kulala sasa. Inabidi nikalale bafuni.
Eh.
Kwa naingia chooni naenda kulala bafuni.
Ah, okay.
Sasa kuna mama mmoja kwetu, Mama Angel, ambaye anafanya kazi hapa Aviation Security, tuko naye jirani.
Mm.
Kwa hiyo akishajua hivyo, atachukua chakula, ataingia mama ameingia chooni, ananipa nakula, nikimaliza anachukua sahani anarudi nayo anaingia kwake.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa nikapata nafuu namna hiyo.
Ehe. Hiyo ni usiku lakini.
Hiyo ni usiku.
Okay, sawa. Mchana unakuwa haupo.
Upo lazima ufanye kazi.
Ah, okay. Kwa hiyo unafanya kazi nyumbani lakini pa kulala upatafute.
Ndio maana yake.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ni maisha yalikuwa ni kawaida tu. Yaani suspension kwa mdogo wangu akinichokoza najua leo anaweza kupigwa suspension.
Okay. Mm.
Sasa dawa yake ni mtulivu tu.
Mm. Eh, unatulia.
Na bado kama noma atafanya kazi. Kwa anasimama kama bosi, fanya vizuri, hujafanya vizuri, ni mdogo wangu mimi.
Eh. Okay. Mm. Okay.
Basi maisha kaendelea.
Mm.
Baba akafika sema akaomba kuresign kwa sababu alikuwa na kansa ya utumbo.
Okay, sawa.
Ameshafanya kazi kama miaka 23, 25 hivi.
Mm.
Akaomba kuresign.
Mm.
Alipoomba kuresign, kumbuka mimi ninasoma mafundisho sasa.
Mm.
Nimefanya vizuri nikawa natakiwa kwenda kubarikiwa Marangu.
Okay, sawa.
Kwa kabla baba hajaresign nikaenda kule.
Mm.
Nimeenda karibu kama bado kama wiki mbili, kuna kitu hata kieshioni.
Mm.
Kieshioni maana yake ni kwenye hitimisho mwishoni mnahojiwa kuna maswali fulani ili muweze kuingia kwenye watu wa kubarikiwa sasa. Kuna elimu mnapewa ya mwisho.
Ah, okay. Sawa.
Basi nikawa nimeenda kule, nikafanya vizuri. Akasema ise, tutakupeleka shule ya uinjilisti.
Ndio.
Kwa ulivyofanya vizuri.
Mm.
Kumbuka huko nilishafanya mtihani na matokeo yakapelekwa kule.
Ndio.
Kwa hiyo na nilicho kifanya kwenye maswali pale nilijibu vizuri.
Mm. Okay.
Sasa cha ajabu, kabla hatujabarikiwa nikawa nimepewa nafasi ya kwenda kufanya usafi ofisini kwa mchungaji.
Mm. Ah, okay.
Si nikakuta mikate
Ah, okay.
na divai.
Ipo.
Mzee nikachukua ile chupa. Siku mimi na kwenye kikombe mzee.
Eh.
Budu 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 mzee mpaka katikati nikaanza kuona nyota nyota fulani hivi.
Eh. Ah, okay.
Chukua mikate nikabugia, nikatoka nimelewa.
Eh. Okay.
Mchungaji wetu mchungaji Kanango.
Oh, okay, subiri kidogo.
Naam.
Ah, hivyo ni watu wa Roman.
Lutheran.
Ah, Lutheran.
Yep.
Ah, okay. Ini Divai.
Divai kuna ile mvinyo ule ambao anatumiaga kulisha watu baada ya kula mkate, kuna ile ambayo mchungaji anakunywaga.
Eh. Ah, okay.
Kuna ile anasema twaeni mnywe, fanyeni hivi kwa ukumbusho kunikumbuka, hii ni damu yangu inayotolewa kwa ajili ya agano jipya.
Mm. Mm.
Kama ushasikiaga kwenye kwa kuna divai fulani hivi huwa inakuwa pale.
Eh, nishasikia. Mm. Lakini ulilewa.
Nililewa.
Kwa hiyo wenyewe ni kilevi, watu wanatumia kilevi.
Ndio maana wanatoa kidogo sana.
Mm. Mm.
Kile ukinywa kingi kinalewesha.
Kwa hiyo ni kilevi sasa. Eh, au?
Mimi nililewa.
Eh, ah, sawa.
Okay, mimi nililewa.
Ehe.
Akaniambia, wewe mtoto wewe, unataka kuwa mchungaji nini?
Mm. Okay.
Mbona umekunywa hii?
Mm.
Nikamwambia mchungaji tu nisamehe. Sasa kwa sababu unajua nilikuwa nafanya vizuri kwenye mafundisho, haikuwa na impact kubwa sana na nilifunika funika ya.
Mm. Ndio. Eh, haikuchukuliwa serious sana. Okay.
Basi tukabarikiwa.
Mm.
Baba akawa amekuja, ila alikataa kununulia chochote, hata nguo ya kubarikiwa hakuninunulia.
Mm. Okay.
Alikataa.
Mm. Ulimkosea?
Yaani mimi na baba tulikuwa tunaishi hivi.
Mm.
Baba alikuwa ana hali ya kutokunipenda. Yaani muda wote alikuwa ni mchaka mchaka mimi, yaani ni mchaka mchaka tu.
Okay. Okay.
Fimbo anaweza kaja akanimwagia maji, haikosa kitu cha kunipiga, hata maji atanimwagia.
Ah, okay, sawa.
Ananiambia wewe ni mtoto wangu. Kwanza nilikuwa mchafu mchafu sana.
Okay.
Nasagamba mpaka kwenye magoti huko. Yaani mimi kuoga ilikuwa ngumu kidogo, baba alikuwa hataki.
Ah, ngumu kidogo. Eh.
Alafu mdogo wangu alikuwa mweupe. Kwa baba alikuwa anampenda sana.
Ah, sawa. Eh.
Kwa sasa akaniambia sikununuli nguo.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Sasa kipindi nimeanza kazi za ufundi ufundi, kujenga jenga, kuwasaidia mafundi, kwa nimetafuta hela yangu.
Ndio, ndio.
Nikanunua vitu vyangu vilivyoitwa ndopo kipindi hicho, ilikuwa mraba fulani za mpira nyeupe za ubarikio.
Mm. Ndio.
Kabarikiwa, nilivaa vizuri kwa watoto wa matajiri.
Mm.
Sasa baada ya kumaliza kwa hela yangu, baada ya kubarikiwa sasa,
Ulinunua kwa hela yako? Okay. Mm.
baba akawa amekuja baada ya ubarikio.
Mm.
Alipokuja baada ya ubarikio,
Mm.
nimerudi nyumbani, nikawa kuna sehemu tulikwenda kutengeneza pombe. Baba yangu wa ubatizo mimi alikuwa, mama yangu wa ubatizo, baba wa ubatizo alikuwa na baa mbili za kutengeneza mbege.
Mm. Okay.
Kwa na mimi nilikuwa mmoja wapo wa mtu ambaye anakwenda kukamua zile ndizi ambazo zimepikwa kwa ajili ya kutengeneza mbege.
Okay. Mm.
Kwa baada ya kutengeneza mbege, kabla haijabadilika ikiwa togwa, yani ikiwa inaweza kanywa na mtu yote tu.
Yeah. Bado haijawa kilevi.
Yep.
Mm.
Nachukua aidha lita 5 naleta nyumbani.
Okay.
Kwa sasa Wakati inageuka kuwa pombe, huwa inakuwa na gesi.
Mm.
Si mfuniko ukafunuka.
Okay. Eh.
Ulipofunuka babangu si akasikia harufu.
Ah, okay.
Akasema kuna kitu kizuri kinanukia huko ndani.
Okay.
Kaambia wewe mzee, umeshaambiwa una kesi ya utumbo. Haya mambo unayofanya achana nayo. Utakuja kufa mzee.
Ndio.
Akama mimi ndio mwenye nyumba.
Mm.
Hawezi mimi nimekaa. Akaniambia sasa ondoka kwangu. Beba vitu vyako vyote nisikuone kwangu.
Mm.
Nakumbuka baba alikuwa na mashati, uruhusiwi kuvaa suruali.
Ah.
Yeye ndo anavaa suruali.
Kwa unipensi tu.
Yep.
Okay.
Lengo ni hili.
Mm.
Akija mtu nyumbani kuuliza baba ni nani?
Mm. Ijulikane.
Tukatoka mimi na wewe tumevaa suruali, unafikiri nani atakuwa baba hapa?
Ah, okay, sawa.
Kwa nidhamu lazima avae kaptula.
Okay, sawa.
Kwa sasa nikawa nimekaa pale nivaa suruali ile barikio, akaambia kwa hiyo umeamua kunivalia suruali baada ya kutoka kama umebarikiwa, kwa sababu umeshakuwa mkubwa ndio baba mwenye nyumba, si ndio?
Yeah.
Nimekaa nje, akavunja mlango, nimefunga mlango lakini akavunja mlango akaingia ndani, akachukua mbege akapeleka kwake.
Mm. Okay. Mm.
Kwanza kwa yani kunaonyesha kwamba yeye ni mwamba, akachukua akaipiga, akainywa, akainywa, akainywa we.
Mm.
Akasema yo, safi sana. Utakula jeuri yako.
Eh.
Akaingiza ndani.
Mm.
Akarudi akiwa na panga mkononi.
Okay.
Kama nimekwambia ondoka.
Mm.
Akanikimbiza. Nikakimbia mikawani sasa. Akanikimbiza.
Mm.
Kaona mzee mbona yuko serious huyu?
Mm.
Kwa nikaongeza mwendo nikampiga chenga kwenye mikawa kawa, nikarudi nyumbani.
Mm.
Sasa kwa sababu wakati anavunja mlango wangu achukue mbege, aling'oa engo ya ukuta ya frame.
Yeah. Okay.
Mimi nikaja na mimi nikachukua shoka kabla hajarudi.
Mm.
Kaanza kuvunja kuta za nyumba yake.
Okay. Hasira.
Vunja meza, vunja milango, vunja madirisha.
Mm. Nyumba nzima. Okay.
Uisho ya mbele huku.
Ah, isho mbele, okay.
Baada ya hapo akaniambia nisikuone nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kwa wajomba upande wa baba yangu yani.
Okay. Mm. Yeah.
Nasema ni wajomba kwa sababu bibi yangu miaka ya nyuma watu walikuwa wanaolewa hivi.
Yeah.
Ukitaka mke, mwanamke akija kwenu ukimfungia ndani, akilala maana yake hawezi kurudi nyumbani, tofauti na sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa bibi yangu alikuja kuchukua moto jirani tu. Alitoka tu mpaka wa jirani akaja kuomba moto, baba akamfungia ndani.
Mm. Okay.
Akawa mke wake. Kwa hiyo sasa ukweni ni karibu.
Okay.
Kwa nikawa nimekimbilia huko.
Mm.
Sasa kule si wajomba.
Ndio.
Nikajua kule hawezi nigusa.
Mm.
Basi nimekaa pale, ndio kwa mama wa ubatizo sasa.
Okay, sawa.
Kwa nikiwa pale, kawa naishi kule, baba akawa ameitwa.
Mm.
Akaambiwa, kwa nini umemfukuza mtoto wako? Afu umekataa kwamba sio mwanao.
Yeah.
Akasema simtaki kwa sababu karibu nyumba yangu.
Mm.
Ametaka kupigana na mimi.
Mhm.
Basi yule mjomba akamwambia, huyu ni mtoto wako, lazima umsamehe.
Mm. Mm. Okay.
Akaongeongea pale Kichaga, baadaye akasema okay sawa. Akaambiwa mpe mkono. Huwezi amini alinipa mkono, ameangalia pembeni hivi.
Ameangalia pembeni. Kishingo upande.
Hapa.
Okay.
Akasema nimekusamehe ila kwangu nisikuone.
Ehe. Mm.
Basi nikaendelea kukaa pale kwa wajomba.
Eh.
Kwa nikawa natengeneza mbege pale, mimi na baba. Hasa baba kipindi hicho alikuwa na hela.
Okay.
Akaona kukaa karibu kama inamshushia heshima fulani hivi.
Ah, okay.
Kwa akawa ametaka, akaenda polisi, akamwambia polisi, nataka mkamate mtoto wangu lakini mumpe kesi nzito.
Mm. Ah, okay.
Hata kesi ya mauaji.
Okay.
Akae magereza muda mrefu.
Mm.
Sasa wakati mmoja na askari, babangu ashanifundishaga mbinu nikiwa nakosa namna gani naweza nikajificha nisiende mbali na nyumbani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mbinu nikawa naitumia, nimepanda juu ya mti, nimekaa na mbege yangu galoni pale, nimejifunga na kamba kwenye mti ili nikilewa nisianguke.
Yeah, okay, sawa.
Kwa nasikia tu anapita sasa, mkimkamata kamfungeni maisha.
Ah, okay.
Mimi katika mbwa 10 akifa mmoja inisumbui.
Ah, okay. Wanapita chini unasikia.
Nawasikia yeye.
Okay, okay, okay.
Kawaza nikasema hivi kumbe mimi ni mbwa eh.
Mm.
Okay.
Mhm.
Sasa baada ya hapo nikarudi nikamwambia mjomba.
Mm.
Kapiga mahesabu nikapa kijijini haitakuwa vizuri.
Mm.
Kwa ikabidi nilipotuma kwenda kuchukua hela ya pombe niliyoipeleka, kumbuka ilikuwa ni 130,000.
Mm. Mm.
Nikakata 30,000, 100,000 nikaweka kwenye bahasha, nikaandika na barua.
Mm.
Nikamwambia mjomba, nimechukua hii pesa, naenda kutafuta maisha. Mungu akinibariki nitarudi.
Mm. Okay.
Laki nikampa mtu akaipeleka. Kwa nilipoisoma hakuwa na neno.
Mm.
Kwa nikawa nimerudi kia, nikaenda Mererani kuchimba mawe.
Okay, sawa. Madini, mawe.
Ya mawe.
Au pia anaitwa mawe.
Mawe.
Sawa.
Kwa hiyo ukisema jiwe mtu anaanza kujua unamaanisha madini.
Huko ukisema jiwe unamaanisha madini.
Ah, sawa.
Ukisema jabali, jabali maana yake ndio jiwe sasa.
Eh.
Maana Wameru wanaita jabali.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Basi kaenda kuchimba madini, nikawa narudi mtaani hapa Kia.
Mm.
Baba amesha resign amerudi kule sasa. Kwa tukawa tumepishana, kama mimi nimekuja huku baba ameresign amerudi kule.
Eh. Mm.
Chimba madini na kuja Kia mtaani huku. Sasa wananijua ni mtoto fulani.
Ndio.
Kwa nikawa nimepata mahali pa kukaa.
Mm.
Nimechimba mawe miaka kama 5.
Mm.
Baba akawa ameugua.
Okay.
Ile kensa imemla kwa sababu aliendelea kunywa pombe. Pombe kali, gongo nini.
Ah, sawa. Mm.
Nakumbuka siku moja nilikuwa porini,
Mm.
tukawa tumesimama kazi. Na baada ya kuwa tumesimama kazi, kwa nikawa mimi nazamaga na angalia mgodi ulishai kutoaga.
Mm. Okay.
Na kwa sababu mambo ya geologist, mambo ya miamba kidogo nilikuwa na uelewa nayo, kwa nikawa nafuatilia ile mikanda, mkanda ambao ulishazaa, afu nachokonoa chokonoa pale.
Yeah, ndio. Mm. Mm.
Siku nikachokonoa mahali nikapata kajiwe kama gramu 8 hivi.
Okay.
Na kipindi cha ukame hamna hata mboga.
Mm.
Yaani mboga zenyewe ni kwamba mnakaa, mnatega mti, mnamwaga ugali ugali, halafu mnatandika wale ndege na fimbo ndio mnapata kitoweo pale.
Mm. Ah, ndege ndo kitoweo.
Ndege wanaokuja kula ugali, mna ugali hamna mboga, hata maharage hakuna.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Sasa na kipindi hicho ilikuwa ni mbaya kwa sababu hata ndugu zetu upande wa pili Waislamu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kipindi hicho si awali kibudu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa mimi naokota ndege wengi kuliko wao. Unakuta na mshikaki mrefu hivi yani wa ndege, kwa unakula taratibu.
Ah, okay. Okay.
Wakasema hamna, amejeruhiwa huyu, amechinjwa, yani maana yake amechinjwa. Kwa tukaanza.
Ah, okay. Mnakula pamoja. Sawa.
Sasa maisha kaenda, baada ya miaka 5 miaka 6 nikawa nimerudi Kia.
Mm.
Ndipo ikaja ikatokea El Nino.
Okay.
Watu wakasema mimi nimekufa.
El Nino mvua kubwa.
Kuna mvua kubwa ilitokea El Nino.
Okay. Mm.
Watu wakasema nimekufa.
Mhm.
Baadaye aliponiona nimekuja Kia, kuna mama mmoja kuitwa mama mdogo akakimbia.
Mm.
Kama Yesu umekufa wewe.
Okay.